Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa amehitimisha hoja ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI iliyoomba kiasi cha shilingi trilioni 8.7, na wakati akiwasilisha hoja hiyo ametolea ufafanuzi kuhusu pikipiki 68, ambapo amedai kuwa pikipiki 68 zilizotajwa kwenye hotuba yake na gharama si sahihi ni kutokana na makosa ya kiuandishi. Hivyo usahihi wa pikipiki 68 zilinunuliwa na wadau kwa gharama ya shilingi milioni 227.5 ambao walikuwa wakitekeleza mradi wa USAID Kizazi Kipya katika baadhi ya halmashauri katika mikoa 21 ambazo zilinunuliwa na kusambazwa mwezi Septemba mwaka 2021.
Nitoe ufafanuzi kwa hoja mbalimbali na nianze na hoja ambayo pamoja na kwamba ikitokea kwenye bunge hili lakini mitandaoni kulikuwa kuna sintofahamu, swala la ununuzi wa pikipiki 68 za maafisa ustawi wa jamii. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu niliwasilisha hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/23 katika eneo la utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 21/22 sehemu ya huduma wa ustawi wa jamii nilisoma kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya ununuzi wa pikipiki 68 aina ya Boxer zenye thamani ya shilingi milioni 789.9 kwa ajili ya maafisa ustawi wa jamii. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, ninaomba kutoa taarifa kwamba idadi ya pikipiki 68 iliyotajwa kwenye hotuba yangu sio sahihi na hii imetokana na makosa ya kiuandishi. Usahihi ni kwamba pikipiki 68 zimenunuliwa na wadau kwa gharama ya shilingi milioni 227.5 ambao walikuwa wanatekeleza miradi ya USAID Kizazi Kipya katika baadhi ya halmashauri katika mikoa 21 ambazo zilinunuliwa na kusambazwa mwezi Septemba mwaka jana 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa lengo la kutosheleza mahitaji ya pikipiki kwa maafisa ustawi wa jamii, Ofisi ya Rais TAMISEMI iliona inunue pikipiki 200 aina ya Boxer. Kwa sasa ziko katika hatua ya mwisho ya manunuzi. Pikipiki hizi zinanunuliwa kupitia fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 kwa gharama ya shilingi milioni 562.4. Pikipiki hizo zitasambazwa kwenye maeneo ambayo hayakupata mgao wa pikipiki 68. Hivyo jumla ya pikipiki zitakuwa 268. Taarifa zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI imenunua pikipiki moja kwa shilingi milioni 11 sio sahihi, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika,